Naam, vipi Wakenya, natumai mahali popote pale mlipo mu buheri wa afya, na mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News, na leo hii tupo kuzungumzia masuala ambayo yameweza kutokea wiki hii na haswa kile ambacho Raila Amolo Odinga ameweza kukifanya kwamba kuidhinisha gavana wa Nairobi Sakaja kuweza kuwania nafasi ya muhula wa pili hapa nchini Kenya ifikapo mwaka wa 2027. Lakini vijana wapo wamezungumza, hebu tumusikie mmoja wa kijana ambaye amekuwa akipigia debe serikali kwa muda mrefu anasema vipi? Je, anakubaliana na hayo ambayo Raila Amolo Odinga kinara wa upinzani alisema ama wananchi ndo wataamua nani atakuwa gavana? Karibu sana.
Asante dadangu.
Naam.
Mimi kitu ya kwanza ningependa kusema leo, Raila alifanya makosa.
Naam.
Maana Sakaja ukikuja kwa ground, mimi ni mfanyabiashara, nauza viatu kwa streets, Gikomba pale. Raila amefanya makosa kubwa sana. Maana Sakaja ni kama kuuza nguruwe kwa msikiti as we speak.
Naam.
Because tukiangalia kuna vijana kama Babu Owino, kuna mtu kama Tim Wanyonyi ambaye wakati Raila mwenyewe baba wa taifa, ambaye tulikuwa tunajua ni baba wa taifa, alikuwa anapigania haki kwa Wakenya.
Naam. Naam.
Sakaja kuonekana mahali popote akiambia vijana baba anapigania haki, tujiunge naye. Sakaja hakuwa mahali popote. So hata sisi vijana tunashangaa hapa Nairobi ni nini inaendelea, hatuelewi kabisa. Lakini kwa heshima ya baba tumempea heshima, hatumwambii kitu saizi, lakini tunamwombea mambo ya EU kwanza, ndio akuje tumwambie ukweli. Maana Sakaja is a wrong deal. Kuna kijana kama Babu Owino. Babu Owino amekuwa akifukuza jinsi ya kusaidia Nairobians.
Naam.
Let me speak on in terms of governorship in Nairobi.
Naam.
Babu amekuwa akisaidia sana kupigania mfanyibiashara hapa Nairobi, wakazi wa Nairobi.
Naam.
So Sakaja sisi hatuelewi ni vipi baba amemchukua na kumwendorse. Kabisa sisi hatuelewi.
Kuna kitu ambayo umezungumza ukasema Sakaja ni wrong deal kwa wananchi ama wakazi wa hapa nchini na hapa Nairobi. Labda kwa nini hasa umetumia neno kama hiyo? Manake ni gavana na kuna wale ambao wanasema anafanya kazi, kuna wale wengine, manake ni siasa, lazima utapigwa upande mwingine, wengine pia watakusapoti pale.
Sakaja si eti kwamba kwa sasa, na sisemi eti ni mbaya, lakini ukiangalia na mahitaji ya wakaaji wa Nairobi, amesaidia side ya dish wanafunzi ametusaidia, lakini wafanyabiashara hawa wazazi ambao wanatafutia school fees wale watoto ndiye amewafinya, na wengi ukiangalia ni wa chini, wanauza vitu kwa streets, toys nini, yani wako chini, ni watu wa chini ambao wanahitaji pesa kwa mfuko ndio wasomesha wale watoto, ndio wakuja wakule hiyo chakula yake ya shilingi 5.
Naam. Naam.
Yeah.
Lakini chakula ni kumaanisha si ya bure iwapo wanatoa pesa.
Chakula si ya bure, lakini ukiangalia pale awali parents walikuwa wanatoa pesa mingi ya chakula. So at least we can celebrate because wame reduce. Tusiseme kila saa ni mbaya ni mbaya. Yeah.
Wafikiri Raila Amolo Odinga kuweza kumuidhinisha ambaye ni Sakaja kwa muhula wa pili kuweza kuwania kiti cha ugavana hapa Nairobi, amepitia njia ambayo ni mwafaka? Maanake tumemwona Babu Owino mara mingi wakifarusana kule kwa mitandao akisema kwamba Sakaja hajafanya kazi, na tunamjua Babu Owino ambaye ametembea kwa muda mrefu, amekuwa loyal sana kwa chama. Wafikiria kwamba Raila Amolo Odinga amefanya ile kwa kimombo wanasema ni betrayal in the city?
Mimi naweza sema baba amekaribisha Sakaja kwa chama cha ODM.
Naam.
Amemkaribisha. ODM ni chama kubwa na ni chama ambayo inapanga vitu mingi sana. Lakini hapo kwa governorship bado hiyo race bado, because we need a city that yenye ina work. Saizi mambo haiwork. Sakaja anatuambia mambo ina work, lakini mambo haiwork.
Labda hujatembea mjini.
Mimi ni mfanyibiashara, hizi street yote mimi nauza. Si useme sijatembea mjini. Mimi natembea Korogocho, Gikomba, wapi, Eastleigh, na nimesikiza ground. Mimi nakutana na watu tofauti. Yeah, so ground niko hapa Nairobi, nasikiza.
Naam. Naam.
Yeah.
Naam, tukiangazia masuala ambayo yametokea hapo juzi, hisia chungu zima imeweza kuibuka Raila Amolo Odinga alipokuwa anaombewa kule Bomas na wanawake pale, alisema kwamba iwapo atafuzu ni sawa, iwapo hatafuzu bado atarudi nyumbani, atakaribishwa nyumbani. Wa hisia zake labda waonelea kwamba zinaashiria kwamba huenda mambo si mazuri kule.
Baba anajaribu kukua mthrough.
Naam.
Anajaribu ku low expectation ya wafuasi wake because ukiangalia pale 2022 hataki ifanyike vile ilifanyikia Ruto, maana watu walikuwa na expectation ya hali ya juu sana.
Naam.
Na saizi ukiangalia expectation versus reality, Wakenya wengi wanalia because of expectation. So baba anajaribu ku low expectation ya wafuasi wake kwamba mimi najaribu, maana ninataka kuongoza Afrika na in case nisipochaguliwa it's okay, mimi nitarudi nyumbani.
Naam.
Yeah, anajaribu kuwaweka expectation irudi chini.
Naam. Wafikiri kwamba iwapo Raila Amolo Odinga, kinara wa upinzani, iwapo ataweza kufeli kule na kurudi hapa nchini Kenya, huenda serikali yake William Samoei Ruto ikakumbwa na matatizo?
Mi sioni matatizo yoyote, maana Kenya inaongozwa na rais na ni rais wa Raila Odinga ama sio? Ni rais wa mpaka huyo Raila Odinga wa kila mmoja. Raila akirudi kama ako na political ambition yake hapa nchini Kenya bado ako free, anaweza endelesha ajenda yake, na kama ajenda yake ni kusema Ruto tosha, sisi hatuna ubaya. Tutafuata tu ajenda yake.
Akisema atasimama?
Akisema atasimama pia, kuna wale watu ambao wanamsikiza. Mimi nasikiza Rais Ruto kwa sasa, mimi ni mfuasi wake, so wafuasi wa Raila watamuunga mkono, na kama wale wengine wa Ruto ambao wamechoka na rais watamfuata. Ni democracy, yeah.
Wanasema kwamba chakula usiokionja basi hujui utamu wake. Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News, tuonane wakati mwingine.